Asante. Makofi tafadhali jamani, makofi jamani. Haya, asanteni. Hamjambo. Wazima.
Mama Samia.
Haya, na mimi mzima pia. Bwana, sina story nyingi za kusema. Kwanza kabisa nawakaribisha Skechers. Mimi ni mtumiaji mzuri sana wa viatu vya Skechers, so nikisema ni viatu vizuri namaanisha. Mimi pia ni mtumiaji mzuri sana wa nguo za Red Tag, nimekuwa nikivaa kwa muda, nimekuwa nikifanya kazi karibu na Red Tag kwa muda. Katumo DJ. Nimekuwa nikivaa nguo za Red Tag pia kwa muda, so ninazifahamu na naweza nikawahakikishia ubora wake. At the same time, mimi nimekuwa nikitumia bidhaa za Floma kwa ajili ya uso wangu, so naweza nikawahakikishia pia. Leo nimekuja hapa kuwa ambassador wa Skechers pamoja na duka la Red Tag pamoja na duka la Floma. Tutakuwa pamoja kwa muda wa miaka 2, so tutegemee kuona content zaidi na zaidi. Lakini vile vile nafurahi Jamal kwamba mmeamua kuniweka kwenye timu ya kwenda kuchagua kabisa vitu, kujua nini kinaletwa Tanzania. So it's gonna be an amazing time. Asanteni sana kwa kuja. Vaeni Skechers jamani, siku moja moja sio mbaya. Kiatu unavaa miaka 2 akiishi na kinatibu vidonda vya tumbo, maradhi ya roho, kuachwa na mpenzi, vyote unatibiwa, umaskini. Skechers hiyo.
Ningependa sasa kutoa fursa hii kwa Mr. Koi aweze kutupa mawili matatu.
Kawaida ya Tanzania tuna mawili. Jua bwana, hata tuliposhiriki kombe la nini tulipigwa goli 2. Kwa sababu ni kauli mbiu ya nchi. Unajua hatutaongea mengi, tutaongea mawili ambaye atatutosha sisi kama kwa muda mfupi sana.
Watu watatu.
Sitotumia muda mrefu, nitatumia tu muda wa masaa mawili matatu.
Matatu.
Anyway, mimi ninayo furaha kubwa sana pamoja na timu nzima ya Cheka Tu. Kwa ambao wametufuatilia sisi kama Cheka Tu, hatujawa ambassadors wa vitu ili mradi. Yani as original as it is with Cheka Tu, tunakuwa selective na watu ambao tunapatana nao kwenye biashara. Kwa Skechers, Red Tag ni moja ya watu ambao tuna uhakika if we represent them, tuna represent kitu ambacho hatutakuwa na aibu baadaye. Unajua unakuwa ambassador wa kitu ambacho baada ya huo uambassador watu wakikufuata, "Mwanangu ulikuwa unatangaza nini wewe?" Unaanza kukwepa, pale tuko tunapiga piga tu issue fulani hivi. Hamna. You still have to say boldly kwamba mimi nilikuwa ambassador wa kampuni fulani ambayo inafanya 1 2 3. So we are really proud. Tunafurahi sana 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 kwa kutuingiza kwenye familia hii ya vitu vilivyo bora, na kama ilivyo Cheka Tu, Cheka Tu ina familia ambayo ina watu wawili watatu ambao wanafanya vitu vilivyo bora, na hatuna haja ya kuanza kutamka kwamba hii ndio stand up comedy bora Tanzania, sijui namba 1 kwa nini. No, no, no. Nyie wenyewe mmekuwa watu ambao wameshuhudia, na nyie wenyewe hasa waandishi wa habari ndio mmekuwa ambassador wazuri wa kuifanya dunia ikatambua kwamba Cheka Tu ni platform kubwa na ni bora Tanzania. Kwa hiyo tunasema Red Tag na Skechers, ubora ukikutana unatengeneza bora zaidi. Kwa sasa hivi tunaamini si sisi tu ambao tutakuwa tuna benefit kutoka kwenye maduka ya Skechers, na Watanzania ambao ni mashabiki wa Cheka Tu sasa watajua kwa undani zaidi ni kwa nini wanatakiwa wavae viatu vya Skechers, ni kwa nini wanatakiwa wanunue nguo Red Tag. Kwa hiyo sisi tuta represent Red Tag, Skechers, lakini pia sisi wenyewe tutakuwa bora katika kuonesha ubora wa vile vitu ambavyo tunavitangaza. Nadhani marketing manager hapa aligusia kwamba tuna event ambayo inakuja. Kama tunavyojua Cheka Tu ilianzisha mwaka 2017 na mwaka huu hapa Cheka Tu inatimiza, kidogo niseme Skechers inatimiza. Unajua sasa hivi nishakuwa kama, yani kuna Skechers na Cheka Tu hapa vinani confuse kidogo. Anyway, Cheka Tu inatimiza miaka 3 ya tangu kuzaliwa kwake, na hii miaka 3 inaonyesha ukuaji. Unajua kwa watu wanaofanya masuala ya uanzishaji wa kampuni ndogo ndogo wanaelewa kampuni ikifikia mwaka wa 3 tunategemea tuone matunda fulani, tunategemea tuone ukubwa fulani. Na Cheka Tu kama startup ambayo imefikia mwaka wa 3 na inaonyesha ukubwa huo na matunda hayo, basi mwaka wa 3 tukasema hatuwezi kwenda peke yetu. Kuna watu ambao wameona wakipatana na sisi ni platform nzuri kwa biashara, ni platform nzuri kwa Watanzania kujumuika pamoja na kuweza kupata kile kicheko ambacho wanakistahili. Kwa hiyo sisi Cheka Tu tukitimiza mwaka wa 3 tunao Skechers na Red Tag kama partners ambao tunaandaa show kubwa.
Nadhani kati yenu wengi mlikuwepo kwenye show iliyopita, mlishuhudia tulichokifanya. Tupo level hii hapa na tunaelekea level fulani. Nadhani yale mawili matatu
Ni mengi.
mpaka kufikia hapa naweza nikamalizia na mawili matatu. Okay, labda nimuite Deogratias au Bwana Lushamburu aje aseme moja na Deo atasema la tatu. Deo njoo hapa. Haya, bwana wewe mimi nakupa mic useme moja.
Okay. Wewe umeiona hii? Eh, bwana akanuki bwana. Bana jamani, tununue bidhaa za Skechers. Mimi kwa kweli eti wamenipa kama sample, ila mimi nitaondoka nacho. Sample supplement.
Yes.
Meneja amezungumza hapa na namna hizi mic zikiwepo kuna kitu nataka kusema. Mwaka huu tutaing'oa nani madarakani. Here's the thing. Manager amesema kwamba viatu vya Skechers hata uvae vipi havinuki. Skechers, nyinyi hamjui Venansi nyinyi. Venansi hata akivaa ndala zinanuka. Ngoja tuone kwa sababu ni Skechers huyu Tanzania wa kawaida.
Bei za Mtanzania.
Bei za Mtanzania wa kawaida. Mkoani, watu wa mkoani mnatuma mkoani.
Neno hope ni mkoani. Tunaona.
Si sawa mje wa Tanzania. Fanyeni jambo. Thank you.